Baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kilifi wameitaka idara ya polisi kuwaachilia huru vijana waliokamatwa wakati wa maandamano nchini. Viongozi hao pia wamewaonya wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo hilo dhidi ya kutumia maandamano kujipa umaarufu wa kisiasa. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo amesema kuwa vijana 10 walioachiliwa huru na mahakama ya Kilifi wiki iliyopita walikamatwa tena pindi tu walipoondoka kwenye majengo ya mahakama na sasa wanaendelea kuzuiliwa bila kuwasiliwa.
Walijitokeza katika maandamano ya amani na saizi wameketi ndani, wameshikwa na mapolisi zaidi, inakaribia saizi wiki moja. Mimi nataka nisihi mapolisi wa Kilifi County ya kwamba saizi kuna uwiano mzuri baina ya Rais William Samoei Ruto na hawa vijana ma Gen Z. Na haya mazungumzo pale ambapo wametoka mpaka hapa ambapo wamefika imetia imani nchi nzima ya Kenya. Naomba kwa unyenyekevu kwamba hata hawa vijana pia wa Kilifi County waweze kuachiliwa.
Wasifanye hii tunasema fishing expedition. Hujui samaki watatokea wapi, wewe unatupa mkano, unatupa neti ile ya kushika samaki. Kwa hiyo hii tabia ya mtu ambaye ameachiliwa na koti alafu anarudi wanamshika tena, alafu hawana cha kuwaambia ni nini walichomshikia kufikia hivi sasa, ama sivyo wanambandika with malicious damage to property. Hii it's a tired story. This is a tired charge.